Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kupokea mswada wa kubadilisha katiba kupitia mchakato wa BBI. Hii ni baada ya mabunge yote mawili kupitisha mswada huo. Kama anavyoarifu mwanahabari Geff Kirui, kura hiyo bungeni ilichukua mkondo wa siasa za uchaguzi mkuu ujao.
Honorable Senators, these are the results. Abstentions 1, nays 12, ayes 52. Okay, the ayes have it.
Bunge la Seneti limeidhinisha mswada wa kubadilisha katiba kupitia mchakato wa BBI. Kikao cha Seneti kilisawiji siasa za uchaguzi mkuu ujao, ambapo mrengo unaoegemea upande wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga uliunga mkono mswada huo dhidi ya upande wa naibu rais William Ruto ambao walipinga. Hata hivyo, baadhi ya wandani wa naibu rais Ruto walivuka ukumbi kuunga mkono mswada huo licha ya msimamo wao awali kuhoji umuhimu wa kuandaa kura ya maamuzi wakati taifa linapambana na makali ya COVID-19.
Senator Nderitu John Kinyua.
Mr. Speaker, on behalf of people of Laikipia, I vote yes.
Maseneta watatu wa viti maalum wa chama cha Jubilee wanaokabiliwa na kesi za utovu wa nidhamu chamani pia waliafikia kuunga mkono mswada huo angalau kujinusuru, wakiwemo Naomi Jillo Waqo, Victor Prengei na Isaac Mwaura. Mary Yiane seneta akiafikia kutopiga kura.
I vote yes.
Millicent Omanga pamoja na Falhada Deko walipinga mswada huo ambao chama cha Jubilee kilielekeza wabunge wao waunge mkono.
On behalf of all those hustlers, I vote no.
Shinikizo za kufanyia marekebisho mswada huo zilikita kwenye mijadala ya bunge, japo Spika Ken Lusaka sawia na mwenzake wa bunge la taifa Justin Muturi alielekeza kuwa mswada huo hautafanyiwa marekebisho.
It is appropriate that the speakers of parliament correct formal errors or oversights without changing the substance of the bill before certification of the bill and submission to the president.
Mswada huo sasa utawasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ataelekeza tume huru ya uchaguzi IEBC kuandaa kura ya maamuzi ili uamuzi wa mwisho utolewe na wapiga kura. Geff Kirui, KTN News.
Licha ya kukosa walimu kwa zaidi ya miaka 3, Amina.